Naitwa Amani Kakana, ni mkuu wa kitengo cha uhusiano na mawasiliano kwa umma katika Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam DIT. Taasisi yetu, yani Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam, taasisi kongwe ya ufundi ambayo ina majukumu matatu au kazi zake ni tatu. Kwanza, tunatoa mafunzo ya uhandisi na teknolojia, tunafanya utafiti, lakini pia tunatoa ushauri wa kitaalamu katika masuala mbalimbali ya uhandisi na teknolojia. Tuko katika viwanja vya Sabasaba katika maonyesho ya 45 ya kimataifa ya biashara ya Dar es Salaam, banda namba 34, na banda hili liko karibu na banda la JKT. Tumekuja hapa kwa minajili ya kuonyesha teknolojia mbalimbali na tafiti tunazozifanya na matokeo ya tafiti hizo katika kusaidia utatuzi wa changamoto mbalimbali katika jamii. Katika banda letu utakapotembelea utajionea hizo ninazosema teknolojia mbalimbali ambazo zinalenga kutatua matatizo mbalimbali ya jamii, lakini pia kubwa tunafanya udahili wa wanafunzi katika kozi za shahada za uhandisi na teknolojia katika banda hili hili. Kwa hiyo unapotembelea utapata kila kitu kinachohusiana na taasisi. Utapata habari za utafiti, utapata ushauri, lakini pia utaweza kudahiliwa kujiunga na taasisi yetu. Na kama unavyoona kwenye maeneo mbalimbali vijana wetu wamejipanga, wanaonyesha namna gani taasisi yetu inavyofanya kazi zake. Kama mnavyofahamu, maonyesho haya yana kauli mbiu inasema umuhimu wa viwanda kwa ajira na biashara endelevu. Sisi Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam ni kiwanda, na unapokuja kwetu kama mdahiliwa unachakatwa na unaweza ukajiajiri na ukafungua biashara yako na ikawa endelevu. Utajionea katika banda letu kwamba kuna maeneo makuu matatu. Kwanza utaona sehemu ya kwanza ni shughuli tunazozifanya, sehemu ya pili utaona matokeo ya utafiti, lakini sehemu ya tatu utaona watu waliofanikiwa kupitia taasisi yetu na wakaweza kufungua kampuni zao na sasa wanafanya vizuri katika shughuli wanazozifanya. Nichukue fursa hii kuwaalika nyote Watanzania, wana Dar es Salaam na wadau wote wa elimu, hasa elimu ya ufundi, kuja kujionea tafiti na teknolojia mbalimbali tunazozifanya katika taasisi yetu. Asante sana.